Naibu mkurugenzi wa HaloPesa Magesa Wangwi amesema katika kuhakikisha wanatoa huduma zilizo bora hapa Zanzibar kwa mwaka huu wa 2022 wanaendelea kuimarisha miundombinu ya mawasiliano katika visiwa vya Unguja na Pemba ili kuhakikisha wanafikia dhamira ya kuhakikisha wanasambaza huduma za mawasiliano Tanzania kote mijini na vijijini. Naibu Magesa ameyasema hayo katika shughuli ya upokeaji wa vifaa vya usafi kutoka katika kampuni ya Halotel.
Hii maana yake tu ni kwamba tunayo dhamira kubwa ya kuhakikisha kwamba tunasambaza huduma ya mawasiliano nchini kote, vijijini na mijini, na hasa tukiambatana pia na azma kubwa ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi kote waliko wanapata huduma za mawasiliano.
Wheelbarrow zinagawanywa kwa utaratibu gani?
Zipi?
Na tumejikita zaidi
Haya mabero.
Bado hatujajua tutagawa.
pia katika utoaji wa huduma za kifedha kupitia HaloPesa, na ni kwa HaloPesa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Aidha, amevitaja vifaa walivyovitoa ikiwa sambamba na kutoa idadi ya vifaa hivyo ambavyo ameharimu shilingi milioni 54 na kutoa ahadi ya kuendelea kushirikiana na taasisi za serikali pindipo watapopata fursa.
Hii tunaita ni four wheel dustbin za lita 660 ambazo ziko 10, mtaziona pale ni zile ambazo zina rangi ya njano. Lakini tuna two wheel dustbin za lita 240 pia ziko, hizi ziko 50. Tuna overall ziko 100, hizi ni kwa ajili ya kuvaa wakati wa shughuli hizi za kuweka jiji safi. Lakini tunazo kule bara sisi tunaita toroli, hapa naambiwa zinaitwa balo. Kwa hiyo tunazo wheelbarrows 50 pia kwa ajili ya shughuli za usafi. Tunazo bibs kwa maana ya reflector kwa ajili ya watendakazi, tunazo 100.
Bana, jengo lenu unapiga rangi lini hilo?
Gari hilo nishaanza kunini kuomba rangi wakati wote na wakati wote
Tuna koleo 50, tuna gloves 100,
Pigeni rangi jengo lenu.
tuna brooms kwa maana ya mifagio 100, lakini pia tunazo leki 100.
nimeagiza nipate ile rangi ya ukungu, ule ukungu ule ukungu.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ametoa shukrani kwa kampuni ya Halotel kupitia HaloPesa kuendelea kuunga mkono kwa Baraza la Manispaa mjini kwa kuwapatia vifaa pamoja na kutoa vipeperushi vyenye kutoa ujumbe wa kuimarisha usafi wa mji.
Baraza la Manispaa Mjini linatoa shukrani za dhati kwa kampuni ya Halotel kupitia HaloPesa kwa kujitoa kwa moyo wa dhati kusaidia Baraza la Manispaa vifaa vya usafi pamoja na mabango yenye utoaji ujumbe wa kuimarisha usafi wa mji wetu. Msaada huu umekuja wakati mwafaka kwa vile kampuni hii inaunga mkono juhudi za baraza kuimarisha na kupendezesha mji, ikiwa ni jukumu la msingi la Baraza la Manispaa Mjini.
Mkuu wa wilaya mjini amesema ni jukumu la wananchi kuweka mji safi, hivyo kwa yoyote yule atakayebainika kutupa taka mjini kiholela bila kuziweka katika utaratibu uliowekwa atapata adhabu za hapo kwa papo kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa.
Kwa hivyo tunaipongeza sana manispaa chini ya mkurugenzi ikiongozwa na mstahiki meya na baraza la madiwani, lakini tunawapongeza sana vikundi vinavyojitolea usiku na mchana kufanya kazi hii ya kuweka mji wetu safi. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba usafi si jambo la serikali. Usafi ni jambo letu sote. Ni jambo la kusikitisha kumuona mwananchi wa kawaida anatembea barabarani, anashusha kioo cha gari, halafu anatupa taka kupitia kwenye dirisha la gari yake bila ya kuzingatia kwamba kuna watu wanasafisha mji huu usiku na mchana. Tabia ya kuuchafua mji wetu kwa makusudi na tabia ya kutokutupa taka kwenye madasbini yaliyowekwa imekuwa endelevu na imekuwa ni yenye kuzoeleka kwa wananchi wengi sana. Sasa tutoe wito Manispaa imeshatengeneza kanuni za adhabu ya papo kwa papo. Kuanzia sasa, mtu yoyote atakayeonekana anatupa taka mjini kiholela na hakuziweka kwenye utaratibu unaofaa, akikamatwa atapata adhabu ya papo kwa papo kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa, au atakwenda kwenye mahakama ya manispaa ya mjini kwa ajili ya kupata adhabu nyinginezo zilizowekwa kwa mujibu wa sheria.
Jitihada zilizofanywa na kampuni ya Halotel kupitia Halopesa ya kutoa vifaa vya usafi kwa Baraza la Manispaa la Mji ni njia mojawapo ya kuendelea kusherehekesha maadhimisho ya miaka miwili ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.